Kwa sababu we have a responsibility ourselves at the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured. The opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. Kwa hivyo, wachungaji wetu, you have to step in that role because nature abhors vacuum. Na ndio mumeona saa ile mlinyamaza, watoto wetu ya Gen Z wakaongea. Kwa sababu nature abhors vacuum. Somebody must speak. So the church, you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Na watauawa. Na kwa sababu nyinyi hamwezi uawa, sasa nyinyi muongee. Si ndio? Wanaweza ua hii watu ya kanisa? Lakini juzi wametuma watu kanisani kuua sisi ndani kwa PCEA. Hapo Mwiki. Na unajua hii watu ni wajeuri, wanadharau watu ya kanisa sana. Saa ile wametuma watu kanisani to desecrate the altar inside the church. Ati ndio kanisa ya PCEA itulie, kwa vile wanadharau wachungaji, huyu Sudi amepatiwa milioni 2, peleka kanisani ili watu watulie. Ni madharau, si madharau? Let us respect the church and let us honor the altar. Hata kama ni nini, hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times, watu wakipata shida wanapotelea ndani ya nini? Ya kanisa.
So what happened in Mwiki, in a PCEA church, a week or so ago, the idea, in fact, they could have committed murder inside the church. And I'm happy you have written out this message. You have to call everybody to order. When we call the nation to order, that is not politics. That is deep national philosophy of having to hold together no matter the circumstances. This is a time for the church. Let's not leave it to our brother Riggy G to be called the truthful man. The church should stand for the truth. Stand for the truth. And was it Paul who said, "Preach the gospel out of season and within season. Come rain or shower, because you are the salt of this earth."
Let the church be given its space. Let the church breathe, because we have some people who are trying to suffocate the church with different things. Kanisa imejipeleka mkutano. Na hii kanisa kujipeleka mikutano, wameona sasa, kutoka sasa kuendelea vile wataishi kama kanisa. As we trust you as a church to move this country forward in the mighty name of Jesus.